Yes, kama kawa kama dawa. Of course nimekuwa nikifundisha namna ya kutengeneza reverse effect katika FL Studio, lakini leo nitaonyesha namna ya kuitengeneza katika Cubase. Of course ndio engine ambayo tunatumia katika vocals. Sasa mwingine anahitaji kujua hichi kitu unafanyaje. Of course reverse effect wengi tunaifahamu, lakini kama utakuwa hujaifahamu, endelea kufuatilia channel hii hapa muda huu. Katika tutorial hii utaweza kujua namna kufanya. Na beat yangu hapa, lakini nitachukua sehemu ndogo sana ya vocals ili niweze kufanyia hiyo reverse effect. Hebu tuisikie kidogo beat hapa na wimbo nilio record, afu tuchague sehemu ambazo za kuweka hiyo.
Ayoni shoot sina kiki bongo movie, mina selfie video so ya TZ, check chupa kali nimeshoot zangu South, nyingi zimebuma video mbovu audio hit song. Playlist number 1, Billboard top 10, just music for fun, wanna make a head a shake, let me write everything, what I do is win-win, no one gonna stop me, all I do is God win. Mina swags, mina swing, woza sura na waminya, ma star boy bling, watoto zuri na wachinja, na wachinja. Na wachinja. Wewe ni mkweli hau sure you mi wa mkoa mjanja uliyekulia da. Na wachinja. Wewe ni mkweli hau sure you mi wa mkoa mjanja uliyekulia da. Na wachinja. Wewe ni mkweli.
Of course mimi nimepapata hapa. Sehemu ambayo nimeipenda ni hapa. Wewe ni mkweli, how sure you. So ukisikiliza hii sehemu wewe, of course nilichokirekodi sijakimix vizuri kwa ajili tu ya kufanya tutorials. Okay? Let's say tusikie.
Na wachinja. Wewe ni mkweli how sure you mi wa mchinja. Wewe ni mkweli how sure you mi. Wewe ni mkweli how sure you mi wa. Wewe ni mkweli how sure you mi wa mkoa mjanja uliyekulia da.
Sasa kabla ya kufanya chochote kile, unachotakiwa kwanza, okay, nisiwachanganye kidogo, ngoja ni copy hichi kitu hichi. Anyway, hapa hapa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ili uweze kutengeneza reverb reverse effect, kwanza tengeneza track nyingine chini yake, add track, tengeneza mono track kama hivi. Kisha tengeneza mono track, hii duplicate. Okay, unaweza ukatengeneza hivi, hata kama hutaki kuduplicate, let's say ichukue tu yenyewe kama hivi, kama ilivyo, si duplicate. Kitu kingine cha kufanya unatakiwa, kwa mimi nimeipeleka kwenye group namba 1 hapa, nitaitoa kwenye group namba 1, nitatengeneza group lingine. Okay, na hii nayo nitaitoa kwenye group. Anyway, nitatengeneza group hapa, lakini group langu nitakalotengeneza ni mono track. Nitatengeneza group la mono, nakuja kwenye mono, add audio group, nitatengeneza mono group hapa. Group langu litashuka chini mpaka hapa, group namba 3, namba 4 la mono ili hapa. Nikishatengeneza group langu la mono, nitakachokifanya nitachukua hii track yangu ambayo nataka isound. Okay, nataka track yangu isound hii. Chukua kipande cha track kama hiki. Okay, right. Nikishachukua nita squeeze kidogo, nitairudisha kama ilivyokuwa mwanzo, ila nita squeeze kidogo ili niweze kupata kipande ambacho nahitaji kukilie sound. Kwa hiyo nachagua phrase, nachagua neno. Si hii si track yangu ndefu kabisa hii ina vocal mpaka mwisho. Nachagua neno ambalo mimi nataka liwe na reverse reverb effect. Mfano hili neno cha. Sorry, kuna mistake kidogo hapa. Uwe ni mkweli
Chinja.
Okay, hii nitaipeleka kwenye group langu namba 4.
Itasikika hivi.
Wewe ni mkweli hau shua.
Kwa hiyo nitachagua kipande changu cha wewe ni mkweli hiki. Kwa hiyo nita squeeze mpaka kuja hapa kwenye wewe ni mkweli. Kita sound hivi.
Wewe ni
Okay, cha wewe ni
wewe ni
hii cha inalia kwa sababu imeambatana naye, lakini anyways haiwezi kujirekodi hapa kwa kitu tunachotaka kufanya.
Wewe ni
Okay.
Wewe ni
Sasa baada ya kuweka hivi wewe ni mkweli, kumbuka nimeipeleka kwenye group langu lile ambalo ni mono. Utalifungua lile group la mono, afu utaliwekea reverb effect. Utaliwekea reverb kama hivi. Hii hapa.
Wewe ni
Weti acha na 100 kwenye weti. Hakikisha reverb yote utakayotumia acha weti 100. Lakini kuna reverb nyingine zinakuonyesha ile damping au inakuonyesha delay. Kwa hiyo unaweza kuongeza ile time ile. Kwa hiyo mimi nitaongeza reverb time hapa.
Wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni
Kwa kesi yangu mimi nimeongeza reverb time pamoja na wet, nimeweka namba 100. Baada ya kuweka wet 100 katika group langu ili ambako vocal yangu ili sasa nimeipeleka, nitaisikiliza mpaka mikia zile tails zinakoishia. Mfano hapa.
Wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni
Okay. Kwa mfano mimi hapa imenitosha. Hapa nimetosheka na kipande hiki tu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, reverb yako iendelee kuwaka vile vile kama ilivyo mwanzo. Kumbuka ulitengeneza audio track nyingine chini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ku-click ile E yako, alafu njoo, sio lazima uclick E, unaweza ukaclick ukachagua ile track yako, alafu kaja kwenye neno lililoandikwa audio hapo ukaclick ikafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka hivi, unakuja hapa kwenye sehemu iliyoandikwa left stereo in. Kwa hiyo yote, yani hizi ni zote ni zinaitwa bars, stereo out na stereo in ni bars. Kwa hiyo mimi hizi zimekuja stereo out, stereo in kwa sababu ni bars nilizozitengeneza mimi, ni stereo in, stereo out. Kwa hiyo zile groups zangu zote ni bars, zinaitwa bars. Kwa hiyo nakuja katika in hapa. Nikifungua katika in utaona kumeandikwa groups. Kwa katika groups nitachagua groups namba ngapi? Group namba 4. Kwa hiyo badala ya mic yangu kurekodi tukio katika track hii, haitorekodi mic. Kwa hiyo hiki mimi nitarekodi hii audio track. Sawa? Katika track hii tena nyingine, lakini nitarekodi hii audio track ambayo ina reverb. Of course umeshaelewa hapa namna ya kurekodi kwenye Cubase ndani kwa ndani pasipo kutumia mic, kurekodi kitu kinacho play na maanisha. Kwa hiyo nimeitumia hii bars hii ya group langu litakalo play hii sound iwe kama mic ya kuingiza sauti kwenye hii audio track. Ndio maana nimecha katika in pa kuingizia sauti kwenye audio track hii nimeilazimisha ipokee sauti kutoka kwenye group namba 4. Of course utakuwa umenielewa. Kwa unachokifanya hapa nina rekodi. Nina rekodi. Okay. Na rekodi hapa. Kwa nitachagua ile track yangu afu na rekodi.
Wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni
Okay. Kwa baada ya kurekodi itaifungua kama kawaida. Okay. Nitairudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Alafu sasa Hii kwa sababu nimeshairekodi, nitaitoa kutoka kwenye lile group namba 4, nitairudisha kama kawaida kwenye group langu ambayo nilikuwa natumia. I mean, nitaandika stereo left, stereo right ile kama ilivyokuwa mwanzoni nilipokuwa na rekodi. Okay. Kama kawaida, maana yake nimeitoa kwenye kurekodi tena kutoka kwenye group namba 4. Sasa nimerudisha katika hali yake ya kawaida, lakini pia na group langu hii na track yangu hii nitairudisha katika hali yake ya kawaida ile ile kule kule namba 1 nilikoitoa. Sasa ninafanyeje? Lengo la kutengeneza track hii ni kurekodi tukio hili la reverb nililoweka katika track nyingine, ili niweze kuiondoa reverb iliyokuwepo hapa niliyoiongezea ambayo ina damping ya kutosha. Kwa nitakachokifanya mimi nita right click hii tukio nililokwisha litengeneza ili, au nitakuja hapa kwenye audio, kwenye process, nitatafuta kitu kimoja kimeandikwa reverse, nitai reverse. Kwa nikisha reverse nitailinganisha hapa kwenye nani yangu hii. Kwa nitasikiliza.
Na wachi na wachi wewe ni mkweli.
Sikia eh? Kwa nilichokifanya mimi baada ya ku reverse, najaribu kutafuta sehemu yenye iliyokaa vizuri na squeeze lile neno na squeeze kile kipande cha we nikiondoe cha mwishoni. Kuna nataka zile tails, zile mikia ya reverb.
Wewe ni mkweli hau, wewe ni mkweli hau shua. Wewe ni mkweli, wewe ni mkweli hau shua, wewe ni mkweli hau shua.
Kwa mkia wangu umekuwa mfupi kwa sababu mimi nilitengeneza eneo dogo sana. Lakini ukihitaji ile mkia uwe mrefu zaidi wa ile reverse effect, basi utatengeneza eneo kubwa.
Wewe ni mkweli hau shua you mi wa wewe ni mkweli.
Ukiona una sauti unazidishia sauti zaidi.
Wewe ni mkweli hau shua you mi wa mkoa, wewe ni mkweli hau shua you mi wa mkoa mjanja.
Okay.
Wewe ni mkweli hau, wewe ni mkweli hau, wewe ni mkweli hau.
Kwa umeona namna nilivyotengeneza. Kwa hiyo hizi track zangu zote nimezirudisha katika hali yake ile ile ya kawaida. Of course hii njia unaweza kuona ngumu sana, lakini pia ni njia nzuri sana kama unataka usihangaike, usisumbuke, kwa sababu hii njia hii uhangaiki hata kidogo. Ushaona? Hii uhangaiki hata kidogo. Kwa hiyo nitafungulia vitu vyangu kama kawaida kama hivi, vitasikika hapa.
Na wachinja. Na wachinja. Wewe ni mkweli hau shua. Na wachinja. Na wachinja. Wewe ni mkweli hau shua you mi wa mkoa mjanja uliyekulia da Mungu ana na wachinja. Wewe ni mkweli hau shua you na wachinja. Na wachinja. Wewe ni mkweli hau shua you mi. Wewe ni mkweli hau shua you mi wa mja. Wewe ni mkweli hau shua you.
Of course unaweza kuona kama haipendezi, ila cha msingi ni kuchagua sehemu ambayo nzuri inafaa zaidi. Okay. Trick nyingine namna ya kuitengeneza hii tena reverse effect vile vile kama ulivyofanya mwanzoni.
Wewe ni mkweli.
Kwa unachokifanya wewe una squeeze sehemu ambayo unataka neno lako lile phrase la we.
Wewe ni
La we.
We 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 we.
Kwa mfano neno lako la we, Chagua hili neno we, hili phrase yako hiyo ni neno moja tu, ni we, yani ni kijineno fulani tu kidogo. Alafu tukachokifanya kama mwanzo ulivyofanya. Okay, utakiwekea effect ya reverb. Tuipeleke kwenye namba 4 ile ambayo ina reverb kubwa ile na damping kubwa.
What? What?
Kandefu.
What? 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 What?
Kwa baada ya kuweka hivi, unachokifanya wewe una export tu kile kipande ambacho wewe umekiselect. Okay? Unachokifanya wewe una export tu. Kwa hiyo unakuja tayari, kumbuka kabla huja export lazima utengeneze margin hizi. Lazima utengeneze eneo la wewe kitu unachotaka ku export hicho kitu chako. Funga vitu vingine vyote. Kwa hiyo uta export hapa. Nakuja kwenye export huku. Audio mix down. Natengeneza reverse. Reverse. Nachagua folder, naenda kuweka wapi? Kwenye Nimery YouTube kule. Nita export kile kinani changu, lakini okay, nataka kuexport mono, tarudia tena na override na export. Kwa baada ya kuexport, hakikisha una export mono. Kwa baada ya kuexport nitakuja kukitafuta kukileta tena huko reverse hii hapa, nitaichukua nitaileta kwenye Cubase. Baada ya kuileta hii nita right click au nitakuja hapa kwenye audio, baada ya kuchagua kuselect process na kuja hapa kwenye reverse. Kwa ki reverse ita sound hivi.
Na wachinja.
Ushaelewa hapo nafikiri. Kwa hakikisha unakikata kisehemu cha we au unalinganisha na sehemu yako ambapo ile neno we linaanza. Kwa wakati unafanya hivyo, make sure hii kuirudisha katika hali yake ya kawaida huko. Okay. Kwa hii reverse yako hii unaiweka vizuri ili iweze kusound.
Na wachinja. Wewe ni mkweli hao sure you. Wewe ni mkweli.
Hakikisha hii unairudisha katika group lake lile lile. Okay. Na hii nayo okay, hakikisha kila kitu unakirudisha kama kilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo una squeeze vizuri ili uweze kupata reverse effect ile.
Na wachinja. Wewe ni mkweli hao chinja. Wewe ni mkweli hao chinja. Wewe ni mkweli hao sure you mi wa
Kwa hiyo unajaribu kuedit vizuri ili isikike vizuri.
Chinja. Wewe ni mkweli hao sure you na wachinja. Wewe ni mkweli hao sure you mi wa wewe ni
Kwa hiyo una edit vizuri.
Wewe ni mkweli
Kitu kama hichi. Ukisikiliza hapa
na wachinja. Wewe ni mkweli hao sure you wachinja.
Wachinja.
Kwa hiyo vyovyote utakavyotaka kuweka, unaweza kukata biti yako kwenye na wachinja hapa, ukaisqueeze mpaka kuko wazi kama hivi.
Na wachinja. Wewe ni mkweli. Na wachinja.
Kwa hiyo unaweza ukaisqueeze kama hivi.
Na wachinja. Na wachinja. Wewe ni mkweli hao. Na wachinja. Na wachinja. Na wachinja. Na wachinja. Na wachinja. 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 Wewe ni mkweli hao shua yumi wa mkoa. Wewe ni mkweli hao shua yumi wa mkoa mjanja.
Kwa hiyo unaisikia reverse reverb effect nilivyoweka. Kwa hiyo njia ya kwanza ukiona ngumu tumia njia hii. Lakini mimi binafsi kwa sababu nazijua zote natumia zote, ila napenda kuitumia ile ya kwanza sababu ya kwanza huendi uexport wala nini, yani wewe unaenda moja kwa moja tu. Una record tu muhimu, unakamilisha zoezi lako. Hope utakuwa umenielewa vizuri sana kwa hii reverse reverb effect. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa uweke reverb katika clip ile ambayo unataka kui adapt original, unaweka reverb kubwa, unahakikisha reverb time inakuwa kubwa, at the same time ile wet inakuwa kubwa, damping ile inakuwa kubwa. Kwa hiyo unakuwa na reverb fulani ili vocal yako inakuwa kama isikilizani fulani, ndio vile vile. Kinachofuata unai-export, unachagua eneo la kuexport. Kuna export. Kama unataka kuexport unaweza kurekodi humo humo kwenye Cubase. Baadaye utaichukua ile utai-reverse kwa kubonyeza kwenye audio process, hii hapa. Alafu una reverse. Ukisha reverse unaiweka kando pembeni ya ile original yako kama hivi. Lakini hakikisha utakaodili nao ni mkia tu ule. Ile sound ambayo ina sound kwenye unaikata. Ile sound ambayo ina ile phrase yenyewe inayohusika unaikata. Ndio utaweza kupata effect kama hii hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimewasaidia wengi kujua hilo, na hizi ni katika sehemu ya mastering, katika sehemu ya mixing, kufanya kitu chako kionekane kiko tofauti, kiwe kizuri. Yaani unajaribu kutengeneza utofauti, hata yule uliyemrekodi akija akisikia kile kitu chake anaona kuna utofauti tofauti na vile ambavyo yeye amerekodi. Kuna kitu producer umefanya, umekiongeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu walikaa chini wakajua kwamba ni wakibuni kitu kama kile kita create kitu fulani kizuri. Kwa kama hivi.
Wachinja. Wewe ni mkweli hao shua yumi wa mkoa mjanja.
Kwa hiyo unaweza kushusha sauti kidogo isiyo na kelele.
Chinja. Wewe ni mkweli hao shua yumi wa mkoa.
Kwa hiyo kama hujasubscribe nikukumbushe tu kusubscribe channel hii. Make sure una subscribe, lakini pia unamwalika na mwenzio huku kuna tutorial nzuri sana. Of course tuchangamke faster kusubscribe, kuna vitu vizuri, vitu vikubwa sana vinakuja. Na pia kama ni subscriber, kama ni mfuatiliaji, basi nikukumbushe tu uendelee kufuatilia tutorials nyingi tu zinazonihusu nazokuwekea hapa. Jua wazi mimi nipo kwa ajili yenu, nafanya kwa ajili yenu. So kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, niwekee comment, au pia kama unapenda video zangu unaweza ka like. Lakini pia kuna namba ya WhatsApp nimewawekea ambayo unaweza kunicheki kule WhatsApp kama kuna issue au kuna tutorial ambayo unataka mimi nifanye, usisite. Okay, tuisikilize hili goma goma letu ambalo nimelipika kwa ajili ya tutorial. Sio mbaya nikiliacha mkilisikiliza kidogo. Kama nzuri mnaweza kuniambia mwanangu umefanya kitu kizuri, kama kibovu nichane, usiogope.
Ayoni shoot sina kiki bongo movie, mina selfie video so ya TZ. Check chupa kali nimeshoot zangu South, nyingi zimebuma video mbovu audio hit song.
Playlist number one, Billboard top 10. Just music for fun. Wanna make a head a shake. Let me write everything. What I do is win-win. No one gonna stop me. All I do is God win. Mina swax, mina swing, woza sura na waminya. Mastar boy bling, watoto zuri na wachinja. Ah, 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 na wachinja. Weni mkweli hau shua you miwa mkuu mjanja uliyekulia da. Mungu anapanga riziki, binadamu wa riziki, unapopata wao ni chuki du. Ah, hadi huku kwenye mziki ukifanya vizuri una chuki wa jealous, fitna, stick where you are, hakuna sena do. Yeah, producer nani, ingoma ni kali au umefanya kwa majani nini? Sio zamani, siku hizi kuna kiki hata ngoma mbovu kali.
I wanna run round this town Kariakoo, let me shine kinyamwezi sitaki promo, awe lazima kiki zao wala stoido, kwenye live streaming internet radio. I wanna run round this town Kariakoo, let me shine kinyamwezi sitaki promo, awe lazima kiki zao wala stoido, kwenye live streaming internet radio.